Thank you, Mheshimiwa Spika. Asante sana kwa wale pengine nimewaconvince kwa kuvaa kanzu na walai. Mimi ni yule yule SSP James Maingi Kimondiu aka adui wa kabila wa fisadi, hashtag msitu na simba, tafakari ya babu ya nyanya ni mazito. Mheshimiwa Spika, inasikitisha sana. Mheshimiwa Makato, naomba na tafadhali tulieni tafadhali. Chaka kindly. Mheshimiwa Spika, mada tatu zimeletwa hapa muhimu sana kwa faida ya Wakenya. Hawana fikra, sababu baba akisema ni left wanasema hivyo hivyo. Anasema baba akinyamba mayai ya juzi na kesho kutwa, wanasema hiyo ni pilau. Huyo ni nepe mbaya. Mada ya pili ni kuhusiana na masuala mazima ya pale Embu, Meru, Kawira Mwangaza. Mada ya tatu na iliyo muhimu zaidi ni ya the sixth to be by the will of God 2027. Daktari Stephen Kalonzo Mwana Musyoka. Not the one who is speaking, but I'm being inspired by the Holy Spirit to via what I be saying to the audience here. Mheshimiwa Spika, inzi, yule inzi hata ukamurai namna gani, ukamjaribu kumletea asali iliyo zaidi ya asali, ukimwambia asali hii ni tamu kuliko mavi, hawezi akakubali. Sijui kama tuelewana. Kumaanisha kwamba huwezi ukamtoa inzi kwa kinyesi, ni kwa sababu hapa kuna asali tamu. Huwezi. Ujumbe ushafika. Kwa maana hiyo maneno yanatembea yako very correct. Mheshimiwa, upinzani upo aina mbili. Upo upinzani umeenda shule na kuna upinzani ni dududu, data aid. Upinzani eka sufuria kwa kichwa, ndio anazungumza upumbavu huo. Biblia imesema, sio maneno yangu. Biblia imesema walikuwemo wanawake watano wapumbavu, watano werevu. Hivyo basi upinzani mwerevu unapoweka sufuria kichwani, yule mwerevu mpinzani yuaenda kulima. Tulikuwa uwanja huu, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka na usomi wake akaambia baba, ushenzi pumbavu unaenda kufanya pale kujiapisha, mimi najua sheria, naweza nikakuapisha papa hapa mara moja, lakini kile kitu aenda kufanya pale Nairobi, dunia nzima akiwezi kikawa. Ukweli uongo? Kweli. Walichokifanya, you are out of order, niko kwenye mada, upinzani huo. Alafu pia wewe si kwa dharau, asante, hujahitimu kuniambia kwa mada, bado mtoto kisiasa. Wewe ni toddler tu. Mheshimiwa Spika, upinzani huo wa Kalonzo Musyoka wa kutumia hekima ndiyo Kenya inahitaji. Na that's why Raila Amolo Odinga ametumia hekima ya Kalonzo akamgeuka kwa nyuma akaenda kushirikiana na serikali. Hiyo pia ni upinzani. Tujiulizeni, baba ameingia kwa serikali, serikali imeanza kufanya mabadiliko, washafutilia mbali ada ya ID registration whatever. SHA imeambiwa itafanywa marekebisho. Je, swali tujiulize, sifa zimwendee Ruto ama sifa zimwendee Raila Amolo Odinga? Sifa hapa kwa wale walio na akili zinamwendea Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa nini? Ni kwa sababu wamekaa, Raila Amolo Odinga amekaa na baba kwa miungo ya miaka 15 akitumia akili ya Kalonzo, akiiba tu, ana sosi tu, ana sosi tu, mpaka mwisho akajua kwamba kweli upinzani mara mbili. Upo upinzani wa kutumia kifua hauna faida, upo upinzani wa kutumia ablanga mendula, usomi, hekima, wisdom. Wisdom si ya kila mtu, wisdom ni majaliwa kutoka kwa Mungu. Kalonzo kapewa wisdom, Raila kapewa akili. Hizo vitu mbili tofauti. Hivyo basi, naposema ya kwamba Kalonzo avae viatu vya upinzani Kenya, sawa, lakini mjue ya kwamba hakuna siku utaona Kalonzo Musyoka ana instruct watu wagomee Safaricom. Utasikia Kalonzo Musyoka akiambia wananchi mgomee Airtel. Hautasikia Kalonzo Musyoka sijui tuende barabarani. Hapana. Cha msingi Kalonzo Musyoka atatumia hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu, atoe suluhu na maono for what should be done with the current government. Mheshimiwa Speaker, I am not yet exhausted. I can empty more many points for Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. And for those few remarks on Kalonzo Musyoka, I am saying this, Mr. Speaker, I think you should also honor my chair. Because I am not tired, because those who contributed here, like Kimape, he had nothing, but he gave out 7 minutes. Mheshimiwa Speaker, I am not that dunderhead. I am not that lunatic, nor am I political orphanage. As I wind up, the issue pertaining Kawira wa Mwangaza in Meru, let the rights of Meru residents be accorded. Wacha sheria ichukue mkondo wake. Kawira Mwangaza, kama ulichukua privilege ya kuwa mwanamke kuchaguliwa gavana pale, ukatumia mamlaka yako mabaya, wacha haki ya Wameru itendeke. Nikimaliza kabisa, tuombeeni serikali ya Kenya, si kwa ubaya, na tuombeeni sana ikifika 2027 tupate uongozi unaostahili, na uongozi huo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wino wa Mungu hufutiki, si maandishi, maneno yangu. Uongozi huo si wa mwingine mbali ni wa Daktari Stephen Kalonzo mwana wa Musyoka, na hilo halina mjadala. Asante sana Mheshimiwa Spika.